Vidéo, c'est Kakule Muvunga Baudouin du Stake Pool Goma. Et sous notre projet Mtidano, comme vous le constatez, nous sommes déjà dans notre pépinière en train de charger les plantiles qui vont directement à la pirogue afin d'être transportées jusqu'au terrain où elles seront mises sous la terre. Merci.
So we came from Goma yesterday by boat. We passed on Lake Kivu. We reached Mukwija. It's about 6 p.m. So now we started the prospections of the grounds where we will install trees. Yeah, reason why we came here in the mountains to see all these places with high risk of erosions, and start to see how we organize and start the work of planting. And after planting, we will be recording all the informations about the trees, the localization, and the places in the neighborhood that can make references. Yeah, as you can see, here you have a nice view of Lake Kivu. We are enjoying a fresh air coming from the lake while working for our Fund 9 projects, Mtidano NFT for erosion control. Let's go on! In our second tour of plantation for Mtidano NFT for erosion control, for this time we decided to come to Kalehe territory. This is located in South Kivu province. This territory is one of the most moderate territories by erosions and landslides. So we decided to bring our support with the Mtidano NFT project to come and plant trees in these mountains that are threatened By erosions and try to protect the soil from landslides and other disasters caused by erosions. So recently there were a case of landslide in a place next here at about 30 kilometers. A disaster of erosions and landslides caused about hundreds of people to die and unconsiderable losses of materials and houses, animals and everything. So we are trying what we can in Mtidano NF tree. Now we are identifying trees. We sent people from the local community to come to plant trees in places, and then we come with our tool. We have an application that is helping us to record all the information about the trees, the localization, the place in which the plant is put, and some references in the neighborhood. So these things will help us to make our NFT database. So we are continuing the work. This is the way we go straight ahead to another place where other part of plants has been put.
Mamiti zinasaidia watu munjia mbalimbali, ila na hii miti kusudi pandiwe, tuliileta tukiwa watu watatu kusudi tuitoshe kule chini kungambo ya barabara wala pembeni ya lake kwenye bandugu balizitia, yani kikundi kenye kinahusika na upandaji wa mamiti. Na shamba hiyo ni yangu, hainako ya mtu fulani. Nilipréférer kusema miti ingie ndani sababu ya kusaidia mazingira ya mwingini na gisi kila mtu anaweza jikuta kameme inaweza saidia hata kunjia ya makuni. Wakati tulipanda miti tulifikisha, lakini ni kuugumu kabisa, njia ilikuwa mrefu. Walibeba mukitunga, ingine kabebewa mubase, yani plastiki. Shamba ilikuwa haiyatayarishiwa, tukaingia vya kufyeka na mamipanga. Après kufyeka, bengine wanachimba mashimo. Nyuma ya kuchimba mashimo, tukaanza tia mumuti.
Kufuatana na hali ya hii shamba gisi iko, haiyalimiwa mzuri, haiyafyekewa mzuri, njo ugumu ile, ila tuna matumaini gisi Mungu atatusaidia, wenda kesho ikabana mo 5, 10, 20, itasaidia tu majamaa zingine. Kama inaweza kuwa hatuko, me itasaidia majamaa kesho ama kesho yake. Ila shukrani mingi tunatia, na shamba hiyo inapatikana mu mipaka ifuatayo, sababu iko pamoja na bajirani. Ni benjangu be banapanda makenkina na kenkina ziko ndani, ilikuwa ya kenkina mbele. Sasa tumeona kenkina zinakufa kufa, tumefanya maremplacement mara mwa tutie miti ya eucalyptus na magreverier. Mti yoyote inaweza saidia juu ya kuboresha mugini kesho kesho yake.
Hapa njo wapi? Murambi, Murambi.
Hapa banapaita Murambi, ni kusu village, hapa ndio banaita Murambi. Ila kufatana na hapa mipaka zifuatazo ziko bajirani ni kenkina na mamihogo. Mie nimepréférer kutia tu miti peke yake.
Mbegu zingali kidogo
Na mbegu sasa imeonekana kuzifikisha hapa bilikuwa vigumu na ni za kidogo, juzi moya juu ya ugumu ya miti moya zinaanza ota na madifficultés ya mubaya zinaanza kauka. Kumbe kama tunaweza pata zingine mbegu za kusaidia kusudi tuongezee mshamba zikuwe mingi.
jua kuhitaji na watu wengine
Na bamingi au contraire bamingi balizigombania. Eti na sisi tungepanda, na sisi tulikia pata hizi basi kwa kusaidia, sababu sisi ndio tulikuwa pale présent. Ni kama mnaweza tusaidia bafadhili yetu, miti tena ionekane. Ikishafika vraiment tutajikaza tupande, tuangalie gisi ya kusaidia mugini yetu, na tutaendelesha na tutateng
tengeneze tengeneze. Naitika kwa jina la Chirafulu Masomo Chife, nikiwa vice president wa Association Agape. Hii kikundi Agape ilipata partenariat na baetudia kutoka Goma, njo tuliwasiliana nao, wametusaidia na mbegu ya maekaliptus, mbegu
Grevelier.
ya greverier na mikasia na zingine mambegu zingine zingine. Njo hivi tulipata miti 5,000. Ile miti 5,000 tumeigabulia kubashamuka benye bako na udongo yenye inazidi kubomoka na maerosion. Njo hivi leo tuko ku maverification na bapartenaire betu ba kutoka Goma. Njo tumepanda bilima, tumefika hapa Mukana juu ya kwenda kuangalia miti yenye bandugu balipanda hapa mshamba juzi.
Murambi,
Njo hivi tumefika mshamba, tumeangalia kabisa wamejidemene, na tunashukuru sana kwa partenaire wetu wenyewe wametuletea hii miti mungini yetu ya Mukwija, na waza itasaidia sana kwa hii miporomoko yenye iko na hali ya hewa yenye iko mungini kila siku hapa na hapa miporomoko inakuwa. Njo hivi tunashukuru sana wa partenaire wetu, tutaendelea na sie kufanya suivi muti kumuti mpaka ikomale. Kwa ile diza yenyewe wanatukwambia tuangalie kuisupervise, tutachikaza sawa vile association tuiangalie namna gani inaweza kutengenezewa na isikuliwe na mambuzi, isikuliwe na mapanya. Donge usafi yote tutaifuatilia mu mashamba zote zenye tumepanda amo hii miti yenye wametuletea. Nawaza tunahitaji tena wapartenere wetu mwendelee kupiga tu odi ku wakuu kusudi tunaweza pata tena zingine miti za kutosha juu population inahitaji miti mingi.
ongezesha.
Wenye tuliidentifie wamekuwa wa kidogo, wenye wanahitaji miti wamekuwa wa mingi. Ndio tunaomba wapartenere wetu mtajikaza sana kupiga odi, tuone kama mnaweza tusaidia tena na miti ingine ya kupanda juu ya kuboresha hii mashamba zetu zenye ziko zinaenda.
Bonjour tout le monde, je m'appelle Imara Kabiona Abel de Goma Stake Pool avec le projet Mtidano et actuellement nous sommes à Mukwija pour notre projet et maintenant là je suis sur un site préidentifié par nos bénéficiaires où je suis en train personnellement de prendre des photos, des vidéos dans le cadre des médias du projet Mtidano. Et bien sûr, je suis avec nos amis qui sont en train de faire l'identification de ces plantules-là afin de les faire des NFT et autres choses. Ben, je dirais merci beaucoup à tous nos partenaires parce que le projet a été accepté, je dirais, à plusieurs pourcentages, étant donné que nos plantules n'ont pas été suffisantes parce qu'il y a une grande partie qui en voulait mais n'a pas eu les chances d'en avoir. Je dirais en tout cas, s'il y aura une possibilité de refaire quelque chose de pareil, ça sera enchanté vu que la population locale en veut en tout cas. Et ben voilà, c'est le message que je voulais passer en tant que chargé des médias. Bien sûr, j'étais là pour appuyer l'équipe dans le cadre des médias, mais en tout cas, beaucoup de personnes me disaient, ben Abel, voici, nous, on n'a pas trouvé ceci, cela. Et je me suis dit de venir aussi derrière les caméras et de nous demander, si possible, de refaire cet acte. Parce que les éboulements, les érosions, en tout cas, c'est fréquent ici. Et en tout cas, c'est pas comique. C'est cet acte que nous venons de faire, s'il y a d'autres personnes de bonne foi qui œuvrent dans cet angle ici, en tout cas, je les demande aussi de venir et aider la communauté de Mukwija et les alentours parce que nous avons personnellement assisté à plusieurs ménages qui ont été ravagés par l'eau.
Bonsoir, c'est Kakule Muvunga Bodon du Stake Pool Goma, Goma Wada Hub. Présentement, là, nous sommes en train de faire chemin retour. Nous sommes sous notre projet Mtidano et nous revenons des champs très loin, éloignés là de l'autre côté. On vient de prendre les données selon les plantules qui ont été mises sous terre aujourd'hui. Et nous, on a tout fait pour les capturer et prendre la longitude, la latitude, l'image de la plantule. Et nous disons merci.
This is how we come to the end of our trip. It has been about 4 days. We came to Mukwija, and now we are at the ports. We want to take the boat to return to Goma. It has been a pleasure to work with the local community here. We came to plant about 5,000 trees for our second tour of plantation. Now in Mtidano NFTree, we got a set of 10,000 trees planted in local community, in local places, to make sure we are trying to protect soil against erosions and try to protect communities, to protect people from these disasters that are making larger losses of people and materials. So this is how you can see, guys, they are taking some pictures with the landscape. You know, it's beautiful here. We are waiting for the departure to get in the boat and leave here and get down to Goma. So next steps, our NFTs will be ready in few days, really in few days, because our developers now are working to make the platform, to make the tool that we'll be using to be managing our NFTs. Awesome.
We plant trees and we fight erosion in Kalehe.